Mchezo mtamu kabisa kati ya timu ya Uhamiaji na timu ya Mlandege kutoka visiwani Zanzibar. Utofauti hadi sasa hivi kwa upande wa msimamo ligi kuu visiwani Zanzibar, ya Uhamiaji ikiwa nafasi ya 7, huku Salum Sia akisaidiwa na Ame Abdullah Ali line 1 line 2 hakikisha ya kwamba Zanzibar kwa miaka kadhaa. Mimi ni Ahmed Mohamed. Yana Mlandege wao ndio ambao watakwenda kuanza mpira na mwamuzi ameruhusu kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Pembeni huku yuko na mpira Mahmud Najanja, Abel Simwinga, Abel Yakarif, Nasir Salum Sia, unajua unamuita Msomali Isa, amepenyeza pasi nzuri kwa Mahmud, mpira umekuwa mkubwa. Mchezaji wa zamani wa timu ya Polisi Zanzibar Nasir Asa Gamala anapenyeza pasi nzuri kabisa kwa Bashima Saura ndani ya 18, atafanya nini Bashima? Babatiza nakaa vizuri Ali Juma Maarifa pembeni huku Said Mustafa Hussein Paka na usichi mpira mrefu gongo kichwa na Mahmud Mkounga. Jimdi Sadiki Mlange mchezaji wa zamani wa timu ya Yusuf Boys kutoka Pemba na ndani kule Bashima na fanya makosa napiga ile babatiza kona. Mwanzo kona fupi kwa Mustafa Hussein ndani kule Abdul Nasir Asa Gamala anapiga kichwa bado Bashima Saura anatolewa nje. Ali Juma Maarifa Mabata mtoto wa Jang'ombe huyo ametoa pasi tamu kwa Abel, imekubali katika njia Jeza chini chini kule ndani hakuna mtu, ndio mpira katika hatari. Nasir kwenye gamba nafanya makosa, Abel atoa mpira nje. Mpira dhabu unapigwa mrefu kabisa. Nyaka Katibu Salim Waziri Isa Ngao Babatiza Adil na utupa mpira. Bashima Saura anajikunjua anatoka mpira nje unakuwa mwepesi kabisa. Hadi sasa hivi Abubakar Riera anautupa mpira James Sadiki Mlange anatoa pasi tamu kwa Mustafa Bashima Saura peleka mpira juu. Ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli. Ondosha mpira juu juu na Adam Mahmud Mkonga kwenda katika njia, lakini Abdallah Yusuf Janja akaishia yupo nao, atafanya nini? Cheza ndani kule Bashima chafu, namba zimechafuka kweli kweli. Musa bado kuna mpira, Adam alimng'ang'ania ng'ang'ania Saidi Musa toka mpira nje juu. Ema natupa mpira, James Sadiki Mlange anatoa pasi kwa Bashima Saura na mlinda mlango ameshatokea na kwenda kuteleza pale Bashima. Haya, Mustafa anacheza ndani kule, hakuna mlinda mlango, nafasi Musa Hassan anaitanguliza timu ya Mlandege kwa mpira mzuri wa kuunganisha ambao umekwenda moja kwa moja ndani ya wavu. Mlinda mlango akabaki kuwa
Dakika ya 29 timu ya Mlandege inapata bao la kuongoza likifungwa na mchezaji Musa Hassan Salum aliyevalia jezi nambari.
ni mwenye kuuangalia tu mpira unavyotangulia katika nyavu na kuingia katika nyavu. Napokea maelezo pia kutoka kwa Abdul Batechi Junior. Sorna amekuwa mkali kweli kweli. Kama mpira huu utazaa matunda au ajeza majano ndani kule, kungo kichwa. Ema anatoa pasi kwa Mahmud Mkonga. Ema tena na utupa, bado kuna kupambana, amewahi mpira ule pale. Ema amepindua mtu, amekataliwa. Mpira mrefu huu Abdul Nasir Asaga Malo kwenye gamba, umekubali, toa pasi tamu kweli kweli kwa James Sadiki Mlange pembeni huku, mpindua mtu, umekataliwa. Natoa pasi kwa Abdul Nasir, ajaza maji ndani kule, na Nyaka atupa ingi pia kiwa uwanjani. Ema apigwa ntule njano. Hapa ni Abdul Nasir, mlinzi wa kulia timu hii ya Abubakar Riera, ajaza majano ndani yale pale. Ema Mustafa Muhsin Paka anapeleka pasi nzuri kabisa kwa Saida Hamza Haja Zabajaro kule, hakuna mtu na tayari alikuwa ameshatoka nje, goal kick. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika na mwamuzi Nasir Salum Sia pasi na kuwa na khiana yoyote ile.
Dakika 45 za
Uhamiaji wao wakiwa mambo ni sifuri, bao likiwa nzuri kweli kweli. Na kuna kuzungumza maneno mawili matatu kocha Saif Baus Nasr ambaye leo pia kuwa kocha wa timu ya Mchangani msimu wake wa kwanza huu. Mimi ni Ahmed Mohamed. Na dakika 45 za kipindi cha pili zinakwenda kutimua vumbi sasa hivi. Ndiye ambaye amempatia mpira huu. Msogea Abdul Nasir anajaza majaro ndani kule. Bado punao ameuacha kwa James Sadiki Mlange na mpindua mtu anakataliwa kwenye njia ya Mustafa.
wanafanya mabadiliko, wanamleta Said Sultan kwa mchezaji nambari 13.
Adil Nasir Sultan nafasi yake inachukuliwa na Gao, piga mpira mrefu juu. Yahya na ukimbilia mpira ule pale. Abel Simwinga, Abubakar jaribu kujitangulizia lakini amechezewa ndivyo sivyo na anakula kadi ya njano kama zawadi yake Musa Hassan. Haya, mpira wa adhabu unakwenda kupigwa na Abel Simwinga kuelekezwa katika lango la timu ya Mlandege. Tuangalie, napiga mpira ndani kule. Ali Khatibu Izaga na level scoreboard. Ulipigwa mpira wa adhabu mzuri kweli kweli na Abel Simwinga, ukamkuta Ali Khatibu Izaga na akaenda kuunganisha tu mpira. Mohamed kuna mpira atoa pasi tamu ile pale kwa Ali Juma Maarifa, anajaza majaro kule, ikosa macho na kimetoka nje moja kwa moja, mti utakuwa mkavu. Napiga mpira dhabu ndani kule, nafasi ipo wewe, toka mpira nje. Haya, nafasi nzuri kwa Uhamiaji sasa. Yahya Karoa atafanya nini? Yahya napokuwa mlinda mlango huu nzuri kabisa. Yesu Boys pamoja na Kagera Sugar. Rudisha mpira mrefu ndani kule, jaza ndani kule, fanya nini ya Mahmud? Kuwakuta mashabiki wa timu mbili tofauti wamekaa katika jukwaa moja. Haya, uko ndani kule, mpira uko mrefu na unatoka nje, mpira kurushwa huu na timu mate kulia, nafukia kushoto, toa pasi ile pale kwa Ali Khatib. Yahya natishia, toa pasi tamu kwa Yahya Karoa. Yahya Karoa jaribu kuchungulia ile pale, lakini imekaa. Mashabiki hawa wamekuja kuangalia mpira huu. Tukiabeta mlango na mwamuzi anafunika tuta. Kwa penalty. Makula kadi ya njano. Khatib Salim Waziri Tupa. Nasir Asanga Mala na tolewa nje. Lisha baada ya kurudi katika timu hii. Haya, kwa penalty unapigwa ule Mustafa Muhsin Park ameupiga mpira mtamu kweli kweli ambao mlinda mlango ameshindwa kuona mpira ule. Mabao mawili Yanaandikwa katika scoreboard
Dakika 30 Mlandege wanapata bao la pili lililofungwa kwa njia
kwa upande wa timu ya Mlandege.
Muhsin.
Mambo mazuri hadi sasa hivi. Napigwa mpira mrefu ndani, gongo kichwa, bado Mahmud Mkonga anafanya nini? Said Hamza alikwenda kunawa kwa mkono ule, lakini mwamuzi kashindwa kufunika. Alikwenda kunawa mchezaji mkongwe kabisa tokea mwaka 1992. Nasir Salum Msia anakuwa mwamba na anakamilisha dakika 90 za mchezo huu.
Dakika 90 kamilika mchezo nambari 145 kati ya Uhamiaji dhidi ya Mlandege, Uhamiaji 1 Mlandege 2.
Dakika 90 zimekamilika kwa kipigo kitakatifu kutoka kwa timu ya Mlandege dhidi ya Uhamiaji.